Sema kuna nchi 8 wanachama wa SADC ambao wameshaanza tayari kuweka mikataba wazi, ingawaje hii taasisi ya kimataifa ya uwazi na uwajibikaji wa rasilimali za uziduaji yenyewe inachosema kwamba nchi wanachama at least itakapofika Januari mwaka 2021 wawe wote wameweka mikataba hii wazi. Kwa hiyo hizi nchi zilizoweka mikataba hii wazi ikiwa ni pamoja na Tanzania, ni ukweli ziko mbele zaidi hata ya matakwa ya hii taasisi ya kimataifa ambayo yenyewe imeweka Januari 2021 kama ndiyo muda ambapo kwamba kama nchi mwanachama haitakuwa imefanya hivyo, basi hii taasisi ya kimataifa itakuwa na jukumu la kuichukulia hatua za kinidhamu.
Na leo hii tumekuwa sehemu ya mkutano huu wa SADC kama People's, wanaita People's Summit, yani sauti za jamii. Na sisi kama wanaazaki Tanzania tumeona sio haba kuja hapa na kuweza kushiriki na wengine kwa ajili kuongelea namna gani nchi ambazo ziko ndani ya SADC zinaweza zikafanya ushawishi wa pamoja, namna gani sekta ya madini kwa ujumla kwenye nchi zinaweza zikashirikiana katika kutatua changamoto ambazo zinajitokeza kwenye sekta. Sasa kwetu sisi leo tulikuwa tunaangalia topic ya uwazi wa mikataba, kwamba je, uwazi wa mikataba utanufaisha vipi sekta ya madini Tanzania? Kuna baadhi ya mikataba ambayo imeshatolewa, lakini sio kwenye madini, ni zaidi kwenye mikataba ya petroleum, lakini kwenye sekta ya madini mikataba bado haijatoka. Lakini kupitia mkutano wa uwazi na uwajibikaji ambao ulifanyika Ufaransa mwezi wa 6, waziri wa madini aliaffirm kwamba Tanzania iko tayari kutoa mikataba yake. Sasa changamoto inakuja ni kwamba mikataba hiyo inatoka lini, na mikataba hiyo ikitoka itatoka lini na itanufaisha vipi sisi kwenye sekta ya madini? Sisi kama Azaki lengo letu limekuwa ni kwamba tunataka kufahamu zile terms, makubaliano ambayo yameingiwa kati ya Tanzania na wawekezaji yanasemaje, mipaka yake ikoje, yeah? Na sisi kama Watanzania kwa ujumla ile mikataba inatunufaishaje? Kwa sababu siku kwa siku lazima tujue mapato yanayotokana na sekta ya madini yananufaisha vipi Mtanzania. Je, kama pale ikitokea tumeingia kwenye mikataba mibovu, tunaishawishi vipi serikali au tunaishauri vipi serikali? Na sisi kama Tanzania jukumu letu sisi ni vipi kwamba tayari mikataba imeshatoka, tumeshajua makubaliano ya mikataba yameeleza vipi. Jukumu la Tanzania kwa ujumla katika kuuliza au katika kushiriki katika mahojiano, maamuzi yanayotokana na sekta ya uziduaji na namna gani sisi tunanufaika, ndio kinachotuleta sisi hapa leo.